Jeshi la Marekani ndio jeshi bora zaidi duniani. Hiyo ni kwa mujibu wa wanavyosema wao wenyewe, sio kwa mujibu wa sisi watu wa duniani tunavyosema. Hapana, hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vyao vya habari kwamba jeshi bora duniani ni jeshi lao la Marekani. Hakuna jeshi bora kama la kwao duniani. Swali linakuja, jeshi bora duniani linasumbuliwa na wanamgambo wa Houthi ambao hata bajeti yao haijulikani. Unajua, ukigugo bajeti ya jeshi la Houthi haipo, ukigugo bajeti ya jeshi la Tanzania utaipata. Sasa hawa wanamgambo ambao hata bajeti yao haijulikani wanaitia hasara kubwa kiasi hiki jeshi bora duniani. Alafu kuna watu wanakuja kwenye comment wananiambia kama huyo Putin ana uwezo si angechukua hiyo Ukraine siku zote hizo. Okay, kama Marekani ndio jeshi bora duniani, hii hasara aliyotengenezewa na Wahuthi wasiojulikana wana bajeti yao ni kiasi gani? Unajua, kinachoipa Marekani kiburi kwamba ndio yenye jeshi bora duniani ni teknolojia na bajeti yao ya kijeshi. Ni hivyo vitu viwili. Sasa hapa kwenye bajeti, hizi namba ambazo Wamarekani wanazitoaga ni kwa ajili ya kuwapumbaza wananchi wa Marekani ili waendelee kunyonywa. Lakini hapa kwenye teknolojia sasa ndio kabisa Marekani ndo anaonekana ni mjinga. Kwa nini? Marekani amepoteza ndege mbili zenye gharama ya dola milioni 60 kila moja. Yaani hizi ndege mbili kwa ujumla zina gharama ya dola milioni 120. Hii hasara ni ya ndani ya miezi 4. Wamepoteza ndege mbili wakipigana na hawa Wahuthi wa Yemen. Ninavyosema ndege zenye gharama ya dola milioni 60 kila moja, mtu anaweza asielewe. Unajua ni milioni 60 US dollar ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania? Hiyo ni zaidi ya bilioni 150. B baba 150 ndege moja. Kwa hiyo zikiwa mbili ni zaidi ya dola bilioni 300 ndani ya miezi 4. Hizo ni ndege. Pili, kuna drone zinaitwa MQ-9. Drone moja ni dola milioni 30. Ndani ya mwezi mmoja wameshatungua MQ-9 Reaper drone saba. Kila Reaper drone moja ina gharama ya dola milioni 30. Kwa hiyo dola milioni 30 mara saba ngapi? Dola milioni 210 zimeshayeyuka kwenye Reaper drone tu hapo. Kwa hiyo chini ya miezi 6 kwa haraka haraka Marekani ashapata hasara ya sio chini ya dola, yani karibia dola milioni 500 akipigana na wanamgambo wa Houthi, ndege na Reaper drone. Sasa hii ndege iliyodondoka juzi ilikuwa kuwaje? Sasa ndio watu wanataka waelewe. Wahuthi walifyatua kombora lilikuwa linakuja kwenye hii ndege hii meli vita iliyo baharini inaitwa Harry Truman, ambapo ndipo ndege zinapotoka kwenda kuwapiga Wahuthi kule Yemen. Sasa ili kombora lilikuwa linakuja moja kwa moja kwenye hii meli vita Harry Truman, moja kwa moja. Kwa hiyo kuiokoa hii meli ilikuwaje? Ikabidi Achezeshe kitu kama zigzag, kwa sababu kombora lilikuwa linakuja pinpoint moja kwa moja kwenye meli.
Kapteni.
Kwa hiyo ilikuwa ni meli ilikuwa inalipuliwa kwa kifupi. Kwa hiyo hapa lazima pia umsifu wa hii meli alivyoichezesha meli kukimbia kulikwepa ili kombora.
Kapteni.
Sasa katika ile process za kukimbia kulikwepa ili kombora, ndio ndege moja ikadondoka baharini. Hizi kelele ulizozisikia juzi za ndege imedondokaje kutoka kwenye meli, hizi warship zinazobebaga meli zinakaa baharini, hizi ndege zinakwenda kushambulia mbali. Kwa hiyo ni kwamba sailor yule mwendeshaji aliichezesha zigzag ile meli ili kulikwepa ile kombora. Sasa swali lingine Waamerika wanajiuliza, wao ndio wenye teknolojia bora na ndio kiburi chao. Hawa Wahuthi wanapata wapi teknolojia kwanza kabisa ya kupata ile accuracy ya kuwalenga wao, the pinpoint accuracy, ule usahihi wa kulenga target. Unajua wameanza kuwashuku akina nani? Wameanza kumshuku Mchina ndo anawasaidia Wahuthi kwa satellite yake. Mi siwezi kukataa. Kuna methali inasema adui wa adui yako ni mshirika wako katika kumwangamiza huyo adui yako. Sijui umenielewa? Adui wa adui yako ni mshirika wako. Kwa hiyo kama Amerika anamhisi China anawasaidia waasi wa Houthi kwenye hizi pinpoint accuracy, kwenye kuwalenga Wamarekani wanapokuwa baharini kule Red Sea ambako wao wamejistation. Kwa hiyo wanatokea baharini kwenda kuwapiga Wahuthi kule Yemen. Ni sahihi kwa sababu China ni adui wa Marekani pia. Wahuthi wamekuwa wakiambiwa kwamba wao wanasaidiwa na Iran katika masuala ya teknolojia na budget. Hicho kitu mimi hakiniingiagi akilini sana. Wairani wana matatizo kibao ya kiuchumi, wanapata wapi bajeti ya kuwasaidia Wahuthi? Tuibebe hii methali ya adui wa adui yako ni mshirika wako. Mimi ukiniambia Wahuthi wanapata bajeti yao kutoka kwa China na Russia, mimi nitakubali kwa asilimia kubwa sana. Yes, hata kama mimi ningekuwa mi Putin, lazima ningewasaidia Wahuthi ili waendelee kuimomonyoa ile bajeti ya Waamerika katika kuidestabilize dunia. Lazima Xi Jinping lazima awasaidie. Kwa hiyo Waamerika kusema kwamba hawa Wahuthi wanapata msaada kwa Putin kutulenga sisi ni sahihi kabisa. Swali lingine la kujiuliza, hawa jamaa wanapata wapi teknolojia ya kutengeneza haya mabomu? Bajeti ya Marekani ni ya kishetani katika masuala ya vita. Hapo Houthi, hapo Yemen, hapo Red Sea washapata hasara ndani ya miezi 6. Mimi nimekuambia washapata hasara ya sio chini ya bilioni 500, lakini roughly wenyewe wanasema ni B moja imeshapotea kama hasara, dola B moja kama hasara. Wanapigana na nani? Ni kitu gani wanachokitafuta? Yaani, what is America interest in Red Sea? Amerika ni kiranja wa dunia nzima, kwa hiyo anataka atawale kila sehemu. Kumekucha Amerika. Sio wewe tu unamiliki teknolojia sasa hivi. Na cha kushangaza, haya makombora Wahuthi wanayoyatumia hayafiki hata dola laki, ni dola elfu kadhaa, labda dola 5,000, dola 6,000, dola 20,000, hayafiki dola laki. Aliyekwambia gharama ndio ubora wa kitu ni nani? Kwa sababu mmelelewa na media za magharibi ndo mnaamini kitu kikiwa gharama ni bora. Reaper drone moja ni dola milioni 30. Haya, Shahed drone zile zinaharibu Ukraine dola 20,000. Iran anatengeneza dola 20,000. Dola 20,000 sasa shilingi ngapi unajua? Milioni 40 ya Kitanzania, milioni 40 na kitu. Maanake ile kombora hata nchi za Kiafrika zinaweza zikanunua. Lakini Reaper drone, alafu Reaper drone naamini sio suicidal drone. Kwa sababu Shahed drone kama kazi Shahed drone ile ni suicidal. Yaani inakuelekeza target na imebeba bomu. Ni kitu gani nimekileta hapa? Tumelelewa kwa kudanganywa sana. Sasa kama hawa wanamgambo wa Houthi ambao bajeti yao haijulikani wanaijambisha Marekani hivi, alafu mtu anakuja kwa comment anakuambia sasa huyo Putin mbona haimalizi tu hiyo Ukraine kama ana nguvu? Okay, na Wamarekani kama wana nguvu mbona hawaimalizi Houthi? Wamekubali hasara ya almost 1 billion US dollar. Kuna mtu aliniandikia kwenye comment kwamba hakuna binadamu aliyefikia utajiri wa dola bilioni 800. Kuna video nilitengeneza nikawa nawaambia Jack Ma alifilisiwa na Xi Jinping wakati utajiri wake ulikuwa ushafika dola bilioni 850. Huyu mtu kitendo chake cha kukataa kwamba Jack Ma hakufikia huu utajiri kwa sababu alikaririshwa kwamba kila atakachoambiwa na media za magharibi ndio ukweli, kwa sababu huyu mtu hajui kutafuta ukweli sehemu nyingine, ila akiambiwa kitu na BBC, CNN, Voice of America, Sky, MSNBC, CNBC, hiyo ndo kubeba tu. Hajui dunia ina pande ngapi sasa hivi. Dunia ina pande wa magharibi, dunia ina mashariki, dunia ina pande mbili sasa hivi. Kuna vyombo vya habari vya magharibi, kazi yao ni kutudanganya, na kuna vyombo vya habari vya mashariki, kazi yao ni kupunguza ule uongo wa magharibi na kutuambia ule uhalisia. Wewe unafikiri kwa nini Jack Ma anaitwa mwizi? Mchina akiwa anakuambia wewe ni mwizi na kuita wewe Alibaba, ni rahisi kuwa trilionea ndani ya China wewe kama unajua biashara. Ile ni nchi ya watu 1.4 billion people. Unawatengeneza wao na kutafutia shilingi hata dola 2 tu kwa siku. Yaani kama una somo la biashara kuwa trilionea ndani ya China. Yaani China ingekuwa inajiendesha kibepari ingekuwa ni we. Yaani wakina Elon Musk wangekuwa, yaani wale matajiri wa Marekani wangekuwa wanaishi China. Yaani ingekuwa China ndio nchi yao, wangekuwa na utajiri ambao ni laana. Hakuna sehemu nyepesi ya kuwa tajiri kama China. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikataa nilichokuambia. Tatizo lako ulikaririshwa. Hata mimi zamani nilikuwa nimekaririshwa, ila nimeshatoka kwenye hizo media siku nyingi. Naenda naangalia uongo wao na udilute na upande wa pili. So amka kwenye huo kukaririshwa kwamba America is the best in everything. Waambie wanaokaa Marekani sasa hivi vyakula hamna ma supermarket. Hawamtaki Trump, walimpigia makofi. Putin hawawezi wa Ukraine. Wa Marekani hawawezi. Wahuthi wanamgambo ambao chakula chao ni cha kuombaomba. Wewe umiliki teknolojia umekuwa Mungu wewe. America, wake up from your delusional. Watanzania elimikeni, msio wasomi.